Ibada. Hiyo ndio namna ya kumpenda nani? Namna ya kupokea akili yake. Kuangalia wapi? Mbele. Jamani, mnanipata? Unafahamu jamani? Neno linasema hivi, haki yetu isipozidi ya nani?
Ya Mafarisayo.
Ndio hivyo sasa. Sio mchezo. Masharti waliopewa wanayafuata kweli kweli. Sasa ashukuriwe Mungu kwamba amefuta nini? Uumbaji wao wote. Vinginevyo ilikuwa yani imebidi Mungu atubebe tu. Lakini la, ilikuwa sio kazi kabisa. Tangu tumezungumza habari ya kuhamia hapo, wengi walikuwa bado wanazubazubaa. Imebidi Mungu afute ule uumbaji ili waingie. Pokea kuingia wala. Na hayo maisha uyakubali. Sawa? Hilo ndio neno la Bwana. Mwambie Mungu asante. Paza sauti kubwa kabisa. Shika neno. Nataka nimpe zawadi huyu ili TBC iwe inatangaza vitu vya kanisa. Ila ukimaliza kuandika unirudishie bwana. Maana amewahi sana. Sio kwamba najikomba, lakini inatakiwa kweli watangaze vitu vya nini?
Vya kanisa.
Kwa sababu information sasa hivi imebakia kwenye moja halisi. Ndio. Kabisa. Sasa naomba ule wimbo tena kwa melody ile ile.
Shiba vizuri basi aende kwenye ibada ya uponyaji au wokovu wa Baba basi. Kwa nusu saa tu itakutosha. Lakini vinginevyo tumesha shiba mpaka yani na vitambi kabisa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya uhalisia wa kabla ya wazo la kuumbwa chochote. Tuko mahali hapa watakatifu wote na uumbaji haupo tena kwa damu yako. Ila yaani ukisikia uumbaji haupo maana yake huwezi kulogeka tena. Sawa eh? Ndio maana huwezi kuugua
Kuwa
kwa sababu bakteria zitapita wapi? Virus zitapita wapi? Hamna. Yaani ukilima lazima uvune kwa sababu tunutu, viwavi
imekuwa hawapo, hawapo,
vitaishi wapi? Haiwezekani.
imekuwa hazipo, imekuwa,
Laana kuzikwa ilikuwa kwenye uumbaji huo uliopita. Sawa eh?
imekuwa.
Hata uchafu ulikuwa kwenye uumbaji uliopita. Huko hakuna nini? Hamna. Haya bwana. Malizia bwana. Maana tulifanya kazi kwa niaba yako.
Naitwa Nafsi Inayomjua Mungu Baba. Leo hii ninakiri mbele za Mungu na kuapa mbele za Mungu ya kwamba namkabidhi Mungu Baba njia yote ya mlima wa ufahamu, kanda yote ya Ziwa Victoria na Tanganyika, makuhani wote na watakatifu wote na mali zote na migodi yote mikubwa na kila kitu chenye thamani, namkabidhi Mungu Baba atumiliki.
Fadhali basi tumepata na dhahabu. Jamani, Mungu awabariki. Mwende na fedha na dhahabu. Tena mpate leo nyingi zaidi. Lakini nasisitiza wewe uliyewahi sana, ukiingia kwenye ibada ya uponyaji na wokovu wa Baba utapata zaidi. Mungu awabariki. Amos, unasubiri mpaka niseme karibu, kwa sababu eti jamani, mtoto nyumbani kwao mpaka aambiwe karibu eh? Haya, Mungu afadhali mmenisaidia kujua.
Sikia neno lenye neema kubwa. Namtukuza Mungu Baba. Mimi mwenyewe naitwa Kuhani Hekima Ufahamu. Namtukuza Mungu kwa kuwa kuanzia sasa hivi namkabidhi Mungu Baba. Mimi mwenyewe nafsi yangu, roho yangu, akili yangu, moyo wangu, kila kitu ni mali ya Mungu Baba. Familia yangu ni mali ya Mungu Baba. Taifa lote la neema kubwa, Rwanda ya zamani na kila kilichopo ni mali ya Mungu Baba.
Barikiwa! Ana akili ya Mungu Baba. Jamani, mbarikiwe. Huyu mtoto anasema nataka kujikabidhi. Haya, jikabidhi, lakini mic ndio hizo. Kuna mic hapo na kidogo. Hebu msaidieni.